MJUE MSANII. Ni time ya MJUE MSANII.
Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji katika kipindi chetu cha MJUE MSANII. Nimesema kwamba wapenzi wasikilizaji na watazamaji, kutokana na kwamba kuna wale ambao saizi wanatuangalia kupitia simu zao, TV, lakini pia kwa wale ambao ndio hivyo tu mnatusikiliza, inawezekana pia mnasikiliza kupitia TV au simu au radio. Inawezekana kwa radio kwenye gari, una connect pale unatusikiliza. Kwa hiyo nyote nawakaribisheni katika kipindi chetu cha MJUE MSANII. Kwenye mic ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Na katika siku zinazokuja nataka niangalie jinsi gani ya kubadilisha swala la the president of Upcoming Star, maana yake nimekuwa mtu wa watu wengi sana. Kwa hiyo na wale ambao walikuwa upcoming star saizi kidogo kuna wengine ambao wameshakuwa ma superstar, so inabidi tuangalie jinsi ya kubadilisha, eh? Lakini by the way, mambo vipi hapo ulipo? Unakaza kweli mwili, unakaza vizuri sana. Mimi bana niko poa sana, nimewamisi sana kwa maana ni muda mrefu sana ambako tulikuwa kidogo hatujasikika hewani, na yote ilikuwa na sababu nyingi nyingi sana. Tuna seti vitu hivi kwamba tuwaleteni mambo makubwa zaidi. Unajua mtazamo wetu sisi na akili yetu ni kwamba kila siku tunafikiria mambo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kuendelea kumwomba Mungu tafadhali atusaidie hivi kwamba tuje tuwaleteni mambo makubwa zaidi. Bana, katika kipindi chetu cha MJUE MSANII leo nataka nisafiri mbali kabisa, niende hadi Congo. Kwa nini napaita mbali? Napaita mbali kwa sababu hapa nilipo ni Marekani, na hadi mimi kufika katika Republic Democratic of Congo au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Congo itanilazimu nichukue ndege alafu nisafiri takriban siku 2 au siku 3 hadi kufika katika hiyo nchi. Lakini ndo nchi ambayo mimi nimezaliwa. Bila ile nchi ya Congo nafikiri nisingekuwepo, au ningekuwepo katika dunia hii lakini nikiwa na uraia wa nchi nyingine. So ni nchi mama, nchi mama. Sitaki sana twende huko manake hayo mengine ni mengi, kila mtu anaweza akatoa comment kulingana na kile ambacho anakisikiliza, lakini lengo langu tu ni katika hali ya kusema kwamba bana ndo leo nataka kidogo tugusie gusie kule. Kuna wasanii wawili ambao nataka tuwagusie, Mmoja yupo bado hai na mwingine tayari amekufa. Nataka nirekebishe kwa wale ambao mnakuwa mnasema kufariki. Kufariki sio jambo zuri kulizungumza, endapo naamini kweli kwamba mtu akifa haendi kuishi sehemu yoyote ile. Ila ndio hivyo, hatuko kwenye imani. Nataka tu niseme kwamba leo hii tunazungumza, nataka niwaleteni wasanii wawili. Msanii wa kwanza naanza kumplay kama hivi hapa. Chika, chika. Wewe. Rusha mkono, rusha mguu. Twende, twende. Anaitwa Zaiko Langa Langa. Nasema tena anaitwa Zaiko Langa Langa. Kati ya watu ambao wananifanyaga nijisikie raha ninaposikiliza muziki wa Congo, yupo huyu jamaa pia ambaye ndio hivyo tunamjua kwa jina la Zaiko Langa Langa. Nakumbuka mwaka 1999 walitoa albamu ambayo inaitwa Poison, Sumu. Ilikuwa kweli sumu. Manake mambo yalikuwa ni mazuri sana ndani ya hiyo albamu. Vitu vilikuwa vimepangika vizuri.
Kutokana na copyright itabidi kidogo niwe mgumu kidogo kwa kuplay zile nyimbo ambazo ndio hivyo najua ungezipenda sana. Lakini unaweza ukazipata tu, nenda kaandike Poison Zaiko Langa Langa, utasikiliza mambo jinsi yalivyokuwa mazuri sana katika hiyo albamu. Lakini hata pia Zaiko Langa Langa amejizolea umaarufu sana na amekuwa ni wa muda mrefu sana. Licha kwa jina lake yeye halivumi sana kama vile jinsi ukimwangalia Koffi. Kwa maana yeye sio mtu sana wa maskendo skendo za hapa na pale. Lakini kwa wale ambao wanajua jina la Zaiko Langa Langa hawatosahau pia kumuona Papa Wemba katika historia ya Zaiko Langa Langa. Papa Wemba naye pia ameshakufa muda mrefu sana. Historia ya Papa Wemba alikufa akiwa jukwani akiperform, akidumbuizia mashabiki wake. Na inasemekana kwamba aliwahi kutabiri kwamba angetamani kufia jukwani, na ndicho kilichotokea. By the way, nikipata muda siku moja tutakuja kumzungumzia Papa Wemba.
Ye bangi tuzola sananga beto na beto Arsène tuna
Hey.
Commandant Rocher Diane Konga Verte.
Zaiko Langa Langa sio jina lake au sio jina la mtu kama vile jinsi labda unapomzaa mtoto kwamba tutamuita jina lake Zaiko Langa Langa. Licha kwa sisi tukisema Zaiko Langa Langa tunamuona mtu mmoja ambaye ndo ana albamu, ana bendi nzima, ila sio jina lake. Kabla sijataja jina la Zaiko Langa Langa ni lipi, nataka kidogo nikufafanulie kidogo Zaiko lilitoka wapi au Zaiko Langa Langa limeundwaje. Ndani ya Zaiko mna vitu viwili au mna maneno mawili tayari. Unaposema Zaiko maana yake kwamba unasema vitu viwili na ndani ya hiyo neno Zaiko. Zai ni Zaire. Ko, unaposema ko ni Konko. Konko, Kwa ili kupatia maana kabisa halisi unatakiwa uiseme kwamba ni Zaire ya Bakonko. Zaire ya Bakonko.
Bana lemba vimba. Voilà. Vimba.
Anakuambia vimba vimba. Woo!
Jaune. Allez, vimba. Voilà. Vimba, vimba, vimba.
Haya bana, kwa wale ambao ndio hivyo mnajua Lingala na imani kwamba mmeshaelewa maana ya Zaiko Langa Langa, Zaiko hiyo Zaire ya Bakonko. Lakini kwa wale ambao ndio hivyo hatujui Lingala, Bakonko maana yake nini? Au Zaire nini nayo pia hiyo? Tuanze na Zaire, Republic Democratic of Congo, au Congo niseme Congo. Kipindi kile cha nyuma ilikuwa inaitwa Zaire, ndio kipindi kile ambacho Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa madarakani.
Na droite, banda awa ti awa.
Kabla hiyo aliikuta ndiyo Congo ilikuwa inaitwa pia Congo vile vile.
Vimba, vimba.
Lakini ndani ya Congo pia kuna kabila ambalo ni la Kikongo. Mobutu akasema kwamba sitaki utani, sitaki ujinga. Inakuwaje kwamba ninyi ndio mchukue nchi nzima?
Tikati awa.
Kwa kuwa Mobutu alitawala katika swala la kiudikteta, mababe, ubabe, ubabe,
Awa vimba.
akawa amegeuza nchi ya Congo na kuita Zaire.
Kati awa. Awa ti awa to vimba. Vimba, vimba na katikati vimba.
Sitaki sana kugusia huko kwa maana kuna wale ambao wananisikiliza hapa wanajua story kunizidi. Wasianze kunipatia makomenti mengi mengi sana. Ila nitashukuru siku moja tukikutana nao hivi kwamba kidogo watufunulie mambo mengi zaidi.
Vimba. Voilà.
Haya bana, kwa hiyo bana ndio hivyo, nchi ikawa inaitwa Zaire chini ya uongozi wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Pancarte Vimba. Domelodi. Kita, kita. Filomo dosia Vimba.
Bakonko, Bakonko, Bakonko manake nini eh? Bakonko ni konko. Tunaposema konko manake tunamaanisha babu, babu. So Bakonko inakuwa ni plural au pluriel,
Bona yanyosa.
mababu.
Vimba. Voilà.
Kwa hiyo Zaire, Zaire ya mababu ndio inapatikana jina la Zaiko.
Kita, kita, baba na bana boloke. Voilà. Kita, kita Désiré.
Langa Langa nayo pia manake nini?
Voilà. Bébé Francesca. Kita, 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 Filomotosia. Kanga.
Langa Langa kwa kifupi tu niseme kwamba ni miungu.
Kita, kita, kita. Nyota, Simba.
Maana yake miungu, ukiangalia tafsiri yake wanasema merveille au almighty.
Simba.
Wacha bwana. Shida nakwambia. Twende, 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 twende. Hey.
Simba. Sukuma.
Bana, jamaa amepitia katika mikono ya watu wengi sana.
Simba, Abonga, Epela, Wakisha, Sukuma, Simba, Abonga, Tenge, Ale Tengeneka, Sadiaka, Tengeneka, Sadiaka. Bebe Busatu.
Kama vile jinsi nilivyosema, bendi hii imepitia vitu vingi sana, lakini kuna watu ambao wamehusika sana katika hali ya kuhakikisha kwamba bendi inasimama.
Moesate.
Nilipokuambia, niliposema kwamba Papa Wemba amehusika sana katika historia ya Zaiko Langa Langa.
Obabana Inyas,
Kuna mwingine ambaye anaitwa Mavuela Somo,
Allez, Désiré Loma.
bila kusahau Evoloko Leilei,
Kitana se.
Tendi Sukami, Tendi Sukami,
Kita, kita, baba na bana, boloke.
Oncle Bapius
Voilà. Kita, kita, Désiré Lomo Obama, Simba.
na wengineo ambao walihusika katika historia ya kuhakikisha kwamba muziki unaendelea kutawala ndani ya Zaiko Langa Langa Band. Nilikuahidi kwamba nitakwambia huyu kiongozi ambaye ndo mpaka saizi anaendelea kuizungusha Zaiko Langa Langa, jina lake halisi. Wasanii wa Kongo kawaida yao bana, wanapovuma wanavuma na majina ambao wamejipanga, aidha au historia fulani ambayo inatokea. Wanakuwa wanaacha majina yao ya kitofu au majina yao ndio yao ambao waliopewa na wazazi. Na hii ni kwa wasanii wengi sana. Wakina Diamond Platnumz, kwa wale ambao wanafuatilia mnajua jina lake sio Diamond Platnumz by the way.
Epela, Wakisha,
Werrason jina lake sio Werrason, jina lake anaitwa Ngiama Makanda.
Tengeneka, Sadiaka, Tengeneka, Sadiaka.
Kuna mtani fulani ambaye aliniambia Fally Ipupa sio Fally Ipupa. Jina lake Fally Ipupa sio ndo ambalo lilizaliwa nalo. Nikawa nimemuuliza kwamba bana jina lake anaitwa nani kwani? Ndipo nikakutana na majibu ya kwamba unajua Fally Ipupa ni Mbembe. Jina lake halisi anaitwa Faliala mwana wa Kipupa. Nikasema wow, kumbe Fally Ipupa nani Mbembe bana. By the way, ni utani lakini ndio hivyo walisema kwamba eti bana jamaa anaitwa Faliala mwana wa Kipupa.
Di mama kwa yamaka e, nado lula mola e, di mama kwa yamaka e, amaka maka, amaka maka maka e, amaka maka, amaka maka maka, yolingi mola e,
Chiki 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 chiki.
nado lula mola e, di mama kwa yamaka e, amaka maka,
Kuna jamaa anaitwa Nyoka Longo, eh? Nyoka Longo Mvula. Au unaweza kumuita Josat au Josare Alliance Vieux Bombas. Huyu jamaa alizaliwa Septemba 7 mwaka 1953. Huyu ndiye msimamizi mpaka saizi ambaye Anaisimamia bendi ya Zaiko Langa Langa. Sitaki nichukue dakika nyingi sana, lakini lengo langu ni kuhakikisha kwamba na kusukuma. Nenda YouTube, nenda YouTube, eh? Andika Zaiko Langa Langa, utapata nyimbo nyingi sana za Zaiko Langa Langa, eh? Haya, wewe. Ale, ale, ale. Mama, tege. Woo! Katika, katika, katika mama. Tege, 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 tege. Pa, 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 pa. Vipi eh? Unajisikiaje hapo ulipo eh? Kumbuka kwamba hapa ni Red Pro Media na kwenye mic ni Boss Elvis. Vimba, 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 vimba. Hii concert bana ilipigwa mwaka 2012 lakini mpaka leo inasikika, utafikiri kwamba wamepiga leo leo tu. Ninaposema kwamba Kongo ndo kwa muziki bana, nakuwa namaanisha kweli. Hawa jamaa wanajua muziki sana sana sana. By the way, nilikuahidi kwamba leo tutawazungumzia watu wawili, kwa hiyo ngoja kidogo niachane na Zaiko Langa Langa. Siku nyingine tutakuja kumzungumzia kiundani zaidi, tutafunguka mambo mengi sana kuhusiana na Zaiko au tuseme kuhusiana na Nyoka Longo. Maana yake ndio nataka kidogo ni siku zinazofuata tutagusa kiundani zaidi kuhusiana na historia ya Nyoka Longo. Jamaa ambaye waga anacheza bila kucheka huyu. Cheko yake waga inapatikana kwa magumashi magumashi. Yaani ni nadra sana kumuona Zaiko au Nyoka Longo akiwa anacheka. Ah, yes. Okay, pause hapo alafu tunaenda kwa upande mwingine. Upande mwingine bana, tunapo play tu moja kwa moja mtajua kwamba tunataka kumzungumzia nani hapa.
Lagine Muso Bilongo oteki nini
Anaitwa Pepe Kalle.
Indumanye kane kane mona
Wimbo unaitwa Roger Milla.
Jarabi sutie Lagine Muso atonyikani Jarabi
Pepe Kalle bana.
Idumanye
Huyu jamaa alikuwa moto wa kuotea mbali, sio kuotea karibu, maana utaungua kweli.
wana Yomi Roger Milaka Afrique Jama kuna yere nyami Jarabi
Pepe Kalle alizaliwa mwaka 1951 mwezi wa 11 tarehe 30.
Kane Mila Sawana Yomi Roger Milaka Afrique
Ana historia fulani ambayo inachanganya kidogo eh?
Kuna yere nyami
Alizaliwa Novemba na akafa Novemba. Takriban tarehe ambazo zinafanana zile zile. Alizaliwa tarehe 30 na alikufa tarehe 29 mwaka wa 1998. Ndio Pepe Kalle alitoweka duniani eh? Au alikufa. Story inasema kwamba Pepe Kalle alipatwa na mshtuko wa moyo na alipopelekwa hospitalini wakamkuta tayari kwamba ameshakufa.
Roger Mila, Roger Mila, Roger Mila, Roger Mila, Roger Mila la balle.
Walimpeleka kwenye clinic fulani ambayo inaitwa Ngaliema.
Toi Yaya Chipalo Chipunza Mfede Onana Tata Homandig Funde Hekeke Kono Hebwele Bagal Basinge Roger Mila, Roger Mila Maka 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 Maka
Roger Milla, Roger Milla, Roger Milla. Lalamika, lalamika, lalamika. Ukitaka kusikiliza wimbo huu, andika YouTube Roger Milla. YouTube.
Ada
Kuna story ambazo zinakuwa ziko za chini chini zinazosema kwamba Roger Milla, Pepe Kalle alikufa kifo cha kutatanisha, licha ya kuwa storia kabisa inaandika wazi kwamba alipatwa na mshtuko wa moyo.
Roger Melodine Ndondo. Hey bana betwa yaya. Ndondo Kabasela.
Kuna wale wanaoamini kwamba Pepe Kalle alikuwa ameenda kuzimu
Oman Big. Kunde. Fede.
na mke wake akawa amekosea masharti
Maka. Hey mwana maluma.
kwa kufikiria kwamba mume wake amekufa. Ndipo alipowatangazia watu kwamba mume wangu amekufa, kama vile jinsi hiyo story inavyosema, kitu ambacho alikuwa bado hajafa, badala yake alikuwa ameenda kuzimu.
Poli Popo.
Sitaki kuamini kile ambacho hakijaandikwa, lakini inawezekana wewe ambao unanisikiliza unajua mengi sana.
Souza. Na Souza. Wa bon fils.
Siku moja labda tutakupata uje tuambie kidogo unachokijua, nini unachokijua kuhusiana na Pepe Kalle. Story yake ya maisha na hadi jinsi alivyokufa. Nini ambacho kilimpelekea Mheshimiwa Pepe Kalle ambaye alijizolea umaarufu sana kutoweka ghafla.
Hanyewa. Hanyewa.
Ngoma inaitwa Jera Jera. Omoni Makambo Salinga, eh? Kuna mtu ambaye alinitafsiria kwamba eti bana Omoni Makambo Salinga alitaka kumaanisha kwamba eti bana ukiona matatizo epukana nayo au kimbia.
Pepe Kale tangawisi. Emikisi minima.
Mke wake Pepe Kalle amekufa mwaka jana tu 2019.
Yo miki oyo. Aya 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 aya.
Kwa hiyo na imani kwamba inawezekana kwamba saizi kuna watoto wake tu ambao wamebaki duniani au familia wanamemba, lakini yeye alikufa mwaka 1998 na vile vile pia mke wake amekufa 2019.
Ndeko na poto azali kotinda ntango nyonso biloko bosi
Nini unachokijua kuhusiana na Pepe Kalle? Unakumbuka wapi?
ye kuna bandeko azali komona pasi na neige o malili
Alikuburudisha namna gani? Endapo kipindi kile najua kwamba bana saizi tunakizungumzia Tanzania, tunamuona Alikiba na Diamond. Pepe Kalle kwako alikuwa nani? Alikuwa Diamond, alikuwa Alikiba?
akotinda biloko epai na bino bagérant boyebi te
Kwenye mic ni Boss Elvis.
komona ye akotinda biloko ntango nyonso yo papa oboli gérant
Katika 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 katika.
motema ya ndoki
Oh yeah.
likundu
Ukiona matatizo kimbia bana, kimbia kabisa. Hii hapa ni Red Pro Media. Na kwenye mic kama vile jinsi nimeshasema kwamba mimi naitwa Boss Elvis. Kipindi kinaitwa Mjue Msanii. Mjue Msanii.
bolamu azali kosala ezali mpona famille mobimba ye etambola
Kipindi hiki tunakuwa tunagusia wasanii wa kila aina, wakubwa kwa wadogo.
yo koteka biloko okamati mbongo na babene
Nisikuchoshe sana, usinichoshe, lakini asante sana kwa kunisikiliza muda wote huu ambao tulikuwa pamoja takriban dakika 20 au 25.
na poto roi de nguma Gérard akoma na poto na mbongo ya koescroquer.
Asante, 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 asante sana.
MJUE MSANII. MJUE MSANII.